Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto, Mange Kimambi, NANDY pamoja na ALIKIBA. Moja kati ya video ambayo ameiposti Mange Kimambi ni baada tu ya kukutana na Hamisa Mobetto huko Marekani na wakafanya walioyafanya. Baadaye wameonekana wakicheza nyimbo ya NANDY pamoja na ALIKIBA. Moja kati ya video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Mange Kimambi, kisha akaandika moja kati ya ujumbe ambao anausifia sana wimbo huu wa NANDY na ALIKIBA. Amekuja akisema kwamba of course mimi na mdogo wangu Hamisa Mobetto hadi to jump in kwenye wimbo wa taifa, ngoma ya mwaka hii da by official NANDY and my forever king, akaeka kloni za king official ALIKIBA. This is the official 2024 Valentine song. Hii ni nyimbo nyie, hii ni nyimbo nyie. Amesifia sana nyimbo hii ya NANDY pamoja na ALIKIBA. Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa ambayo inaonyesha akiwa anacheza yeye pamoja na Hamisa Mobetto.
Sina tausemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, ololufemi ada, tumeipamba nyumba bora bomba, uniishi hamu.
Nipara moyo kwa mabano, penzi lake ni taa, andaini madamano kwake kivuli juani tunalitimizaga akiyumba na yumba naenda naye sambamba yumba na yumba naenda naye sambamba. Oh, umenimaliza akili kabisa ya umenimaliza.
Na fikiria umeweza kuitazama nyimbo hiyo, umefikiria umeweza kutazama video hiyo ambayo inamwonyesha Hamisa Mobetto akiwa anacheza nyimbo ya NANDY pamoja na ALIKIBA, nyimbo ambayo imeitoa namba moja, matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, nyimbo ya Diamond Platnumz. Sasa hivi nyimbo hii ya NANDY pamoja na ALIKIBA inashika namba moja, nyimbo ya Diamond Platnumz Mr Blue pamoja na Jay Melody namba 2 huko mjini YouTube. Lakini Hamisa Mobetto naye pia alikuja akatia maoni yake akisema kwamba nimekumbuka nimemuona shemeji yangu mzungu tayari. Tajiri sio tayari, sorry. Nimekumbuka nimemuona shemeji yangu mzungu tajiri. Akaweka emoji za fire, kisha akaweka emoji za kunyoosha mikono. Mtoto una shepu ya kimahaba jamani. NANDY kauangusha matikiti, NANDY kaangusha matikiti ya watu huko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Damange, hiyo slide ya pili na ya tatu ulivyokuwa unageuka ulikuwa unataka tuone nini jamani. Lakini Hamisa asimame vizuri basi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukimpasua Hamisa katikati katikati shwa unapata Mange wawili.
Ukimpasua Hamisa katikati shwa, basi unapata Mange wawili. Da. Sema Hamisa sio mkorofi, urafiki wa Mange utabaki kuwa ni wa muda mrefu, ni wa muda mrefu mno. Vijembe havitakuwa vinamuhusu kwa sababu tu Mange ni rafiki yake, amekuwa akimtetea sana. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba cha kushangaza Mange ndo anageuka eti. Hapo Mange ndo Mswahili, utasema yeye ndo katoka Bongo, alafu Hamisa ndo anaishi Marekani. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba nilikuwa nawaza hivi Mange ni nani? Hata nilikuwa nawaza hivi Mange nani atamzika akifa? Kumbe wapo wabongo wanakupenda bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da Mange mchambe Misa, kwa nini awe na shepu kuliko wewe? Nimelia mpaka kwikwi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani simu yangu ni aina gani? Lakini Mange unampenda sana Hamisa. You are look so happy. Lakini Kalima Story naisubiria tu mimi, lakini kama unampenda Mobeto like hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema Damange umenichosha. Slide ya mwisho ulivyojitingisha tingisha, sijaelewa, umenipiga na kitu kizito. Lakini Hamisa akisimama vizuri utarekodi kifua tu, kichwa kitakuwa hakionekani. Akaweka emoji za kucheka. Umemtesa twiga wetu, amepinda ili muonekane wote ni warefu. Lakini mbona kama picha zina vumbi? Kiukweli Misa hajiamini hata, yani kasimama kama furushi. Moja kati ya maoni ya mashabiki ambayo ameweza kuyaandika kupitia ukurasa huu wa Mange Kimambi. Hebu acha tumalizie huyu hapa, kaja akasema kwamba huyu apewe maua yake, ndo celebrate anavyotakiwa. Huyu ndo celebrate wa kibongo kwa wanawake. Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.